Young Africans sasa hivi tupo kwenye hatua ya kukumbusha watu na kurejesha watu kwenye nafasi zao. Ukiuangalia msimamo wa ligi sasa hivi, ukiona kuna timu inaongoza ligi, unajue Yanga bado hajacheza. Kwa lazima tucheze turudi kwenye nafasi yetu, na naamini siku ya Jumatano inshallah, kama ambavyo mashabiki wa Young Africans walijitokeza kwa wingi kwenye mchezo wetu wa kimataifa dhidi ya Asas, tukija kwa wingi tena kwa shangwe lile pale Azam Complex, hakuna mahala KMC atachomokea. Twende tukawape nguvu wachezaji wetu, tukawape ari, tukawape na hamasa kwelikweli. Kitu ambacho inabidi tukifanyie kazi kubwa Lwatan sasa hivi. Wanayanga bwana, hatujui kushangilia. Lazima hii tuwe wa kweli kabisa, na lazima tuliseme hili ili vikundi vyetu vya hamasa na watu wanaokuja uwanjani waelewe tunataka kubadilika. Tulijaa sana Azam Complex dhidi ya Asas, lakini yani tumekaa, yani tupo scattered, hao wanashangilia hivi, wanashangilia hivi, wanashangilia hivi. Ule uwanja ambao unaingiza watu 10,000 ilibidi kivumbi na jasho ikipigwa ni uwanja wote unaimba, sio jukwaa hili kivumbi na jasho, hawa wanaimba tena Mama Amina, hawa tena nini. Maana kuna watu waliotunga nyimbo ya Sele katikati pale, unaelewa? Kwa hiyo Sele, Mama Amina, mara sijui Yanga nini kule na kivumbi na jasho, unakuwa hatushangilii vizuri. Lazima hili jambo msimu huu tulifanyie kazi, tuje kwa wingi viwanjani na tutaanza kufundishana kushangilia. Yaani sasa hivi ndio assignment yangu kubwa nilokuwa nayo, tuanze kufundishana kushangilia. Tutachukua point 3 kuanza kutafuta nafasi yetu ya kwanza. Ni lazima dereva arudi kwenye siti yake.
Lazima
Dereva arudi kwenye nafasi yake. Konda anaweza kusaidia muda dereva ameenda kula, lakini konda hawezi kukaa kwenye siti ya dereva muda mrefu. Kwa lazima dereva arudi kwenye siti yake, safari iwe salama salimini. Konda akikaa pale, inawezekana anaendesha, katikati ya kuendesha akajisahau, akamgeukia mtu akamdai nauli, akaenda kupata ajali. Kwa anataka akae pale siti ya dereva, akae dereva, na dereva ni Young Africans kwenye ligi, akae pale, ligi ionekane na heshima yake. Sasa Yanga wa kwanza, timu nyingine zinafuatia huko chini.
katika vitu ambavyo nimegundua, wananchi wanakata tiketi hasa siku ya mchezo. Siku ya mchezo unaweza kukutana tu na mtu naye ana tiketi yake, amesema bwana mimi nimechoka, bwana chukua hii nenda uwanjani, akalipia hela. Wananchi, hizi tiketi za mchezo dhidi ya KMC zipo hizi zinaanza kwenye simu sasa hivi?
Yes, tiketi zimeshaanza kuuzwa. Nikukumbushe mchezo ni siku ya Jumatano saa 1 kamili jioni pale Azam Complex. Tutacheza dhidi ya KMC. Tiketi zimeshaanza kuuzwa. Shilingi 5,000 kwa mzunguko, 10,000 kwa VIP B na 20,000 kwa VIP A. Mechi ni Jumatano. Hapo unapoisikia sauti hii leo ni Jumatatu. Maana yake tuna siku mbili za kukata tiketi, leo na kesho. Kesho kutwa inshallah ndio siku ya mchezo jioni. Kutoka kwenye mihangaiko yako unakwenda moja kwa moja Azam Complex kuangalia mechi. Sasa nikwambie kitu mwananchi. Kwanza nikupongeze kwa kuja kwa wingi siku ya Jumapili kwenye mchezo wetu wa kimataifa, lakini pia ni wape pole wale ambao walikuja na wakosa nafasi ya kuingia Azam Complex. Najua Yanga ni timu ya wananchi na kila mtu ana hamu na kuiona timu yake ikiwa inacheza pale Azam Complex. Sasa cha kuomba, njia ya kwanza ya kutibu tatizo hili, njia ya kwanza kabisa ni kununua tiketi mapema. Tumeshatangaza vituo ambavyo tiketi zinauzwa. Unaweza ukaenda kazini, muda wa kutoa ukapitia tiketi yako kwenye vituo, makao makuu ya club, maduka sijui ya nini na nini, ukapitia kote huko ukapata hizo tiketi kwa leo na kesho. Ukiona ni tabu, unakosa muda, tumia simu yako. Mitandao yote unaweza kununua tiketi ya kuja uwanjani. Nunua tiketi yako, uwe nayo, uikeep tiketi yako. Ukiwa na tiketi yako, maana yake siku ya Jumatano ukija unaingia moja kwa moja uwanjani. That's number one. Number two, tupunguze tamaduni za kununua tiketi siku ya mchezo. Tena sio siku ya mchezo asubuhi kununua tiketi uwanjani. Yaani mtu unaamka asubuhi na 5,000 yako, huendi kwenye kituo, hununui kwa njia ya simu, unakuja uwanjani na 5,000 yako ununue tiketi. Pale unaweza ukanufaika ukakutana na mtu wa N-card mwema akakuuzia ukaenda uwanjani. Lakini changamoto utakutana na tiketi fake pale. Watu mfanya huu kuwa mradi sasa hivi. Mtu atakubomea tiketi pale, wewe unahama timu yako anakupiga pale, na sometimes ununui kwa 5,000, kwa 6,000, 7,000 anakuzidishia pale. Unafika getini yule mtu hayupo, umefika pale tiketi kumbe ile fake haijakatwa.